Vita inaendelea kuwa kubwa sana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sababu timu mbili zinaendelea kukimbizana, kila mmoja akiwa anahitaji ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na hizi ni hatua za mwisho kabisa tunapoelekea kumaliza huu msimu. Ni moja kati ya msimu ambao umekuwa bora sana, na Ligi Kuu Tanzania Bara inafika katika hatua ya kusisimua zaidi, hatua ya mwisho ambapo kila dakika, kila bao na kila point inahesabika. Na timu ambazo jana zimeshuka uwanjani, ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa kila moja kupambania timu yake. Simba na Yanga, kila moja anatafuta pointi za mwisho kutoa taji la msimu, hali ambavyo sasa hivi matokeo yanakuwa makubwa sana. Mapambano jana yalikuwa ni makubwa sana, ratiba ilikuwa ni ya moto mno na kila moja akawa ameenda vizuri. Tukashuhudia kikosi cha Young Africans kikishinda mabao 5 na kikosi cha Simba Sports Club kikishinda mabao 5. Kila moja akiendelea kushinda na kushinda na kuweka makamba kimiani na vitu kama hivyo. So Young Africans kwanza wamefika sehemu nzuri ambapo wameandika records, kwa sababu mara baada ya ushindi wa hiyo jana wamefikisha mabao mengi sana, kwa sababu mpaka sasa hivi hawa jamaa wamefunga almost mabao 76, yani ukitoa na zile goal difference na nini, lakini pointi zao ni 76. Zinaendelea kukuonyesha kwamba bado vita ni kubwa sana na kila moja anajaribu kuonyesha kwamba ana kitu anachokihitaji katika msimu huu. Young Africans ambao wanaongoza ligi lakini hawahitaji kusimama kwa namna moja ama nyingine. Nataka nikupatie statistics jinsi ambavyo zilivyo mpaka hivi sasa ili uweze kuona jinsi ambavyo Simba na Yanga wanavyokimbizana. Simba mpaka sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara amepiga jumla ya pasi 12,674. Hizi ndo pasi ambazo amepiga kwenye michezo yote 28 ambayo amecheza, akiwa amesalia na michezo miwili mkononi. Wakati huo Young Africans yeye mwenyewe amepiga pasi 12,249. Manake na yeye amezidiwa karibia kama pasi 400 fulani na kikosi cha Simba Sports Club. Huku hizi ndizo timu peke yake ambazo zimeweza kupiga pasi 10,000, kwa sababu waliosalia wote hakuna ambaye amepiga pasi angalau 10,000, kwa sababu Azam anayefuata hapo amepiga pasi 9,828 sawia na JKT alipiga pasi 9,241. Hiyo ni kwenye eneo la pasi, lakini kwenye eneo la mabao ya kufunga Young Africans mpaka sasa hivi wanaonekana kuwa bora sana, kwa sababu wamefunga mabao mengi zaidi ya mabao 76 na wanaweza wakavunja records ya misimu iliyopita kwa kufunga mabao mengi zaidi. Lakini ukija ukaangalia hata kwenye mbio za nani anaweza kuwa mfungaji bora, unaweza ukawa unaona jinsi ambavyo wachezaji wa Yanga na Simba wanavyokimbizana. Hapa tunamzungumzia Jean Charles Ahoua ambaye mpaka sasa yeye amefunga jumla mabao 16, Clement Mzize mabao 13, Ateba Mbida mabao 13, Prince Dube mabao 13, Steve Desa Mukwala mabao 12, Jonathan Sowah mabao 12, Jibril Sila mabao 11 sawa sawa na Pacome Zouzoua mabao 11. Elvis Rupia anafunga orodha ya wachezaji ambao mpaka sasa hivi wana double digit kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Mpaka huku ushindani ni mkubwa sana. Lakini ukiangalia kwenye eneo la wachezaji ambao wana assist nyingi, ukiachana na Faisal ambaye mpaka sasa yeye ndiye ambaye ameweza kuvuka double digit kwa maana kuwa na mabao assist 13 na kuendelea, I mean, assist 13. Wachezaji wenye assist nyingi unamzungumzia Jean Charles Ahoua ambaye ana assist 9. Chini yake ni Josephat Athubada ambaye ana assist 8. Pacome Zouzoua, Maxim Pia, Prince Dube wote hawa wana assist 8 8. Elie Mpanzu anafuata hapa akiwa na assist 6 sawa sawa na Stephen Kazizi ambaye tayari ameshaondoka. Unaweza ukaona pia hata huku jinsi ambavyo mambo yalivyoendelea kuwa tight. Tukija kwenye eneo la clean sheet, ni eneo ambalo pia mambo yameendelea kuwa magumu. Kila mtu anaendelea kukusanya clean sheet zake. Na ujue kwamba hizi sometimes ndizo ambazo zitakazotumika kutuambia ni nani ambaye ana deserve kuwa goalkeeper bora katika msimu fulani. Moussa Pinpin Camara, ninavyozungumza nanyi, the guy ana assist, I mean ana clean sheet mpaka sasa hivi 18. Chini yake ni DDR ambaye naye ana assist 16. Maana yake amezidiwa assist 2. Ili Diarra awe goalkeeper bora, maana yake ni kwamba inabidi kwanza Kikosi cha Young Africans kisiruhusu kufungwa kwenye mechi mbili zilizosalia. And then Moussa Pinpin Camara kwenye mechi mbili zilizosalia haruhusu kufungika. Mechi mbili zilizosalia za kikosi cha Simba ni nane na nane? Ni Simba dhidi ya kikosi cha Kagera Sugar, mchezo ambao Simba wao watakuwa kwenye uwanja wao nyumbani, na mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji ambao Dodoma Jiji Young Africans pia atakuwa nyumbani, na mchezo wa mwisho utakuwa ni kati ya Simba na Young Africans. Manake hapo ndipo ambapo tutakapojua ni nani ambaye inabidi awe ni mchezaji ambaye amepata tuseme ile tuzo ya goalkeeper bora katika msimu mwaka 2024-25. Young Africans ndio timu ambayo inaongozwa kushinda mechi nyingi kwa sababu mpaka sasa wao wameshinda michezo 25 na chini yake yuko Azam FC, I mean Simba Sports Club ambaye ameshinda michezo 24. Na nikwambie tu ni timu mbili tu ambazo zimeweza kushinda michezo 20 na kuendelea mpaka sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni Simba pamoja na kikosi cha Young Africans peke yao, kwa sababu alosalia Azam FC ameshinda michezo 18 peke yake. Lakini unapokuja kwenye eneo la shot on target, timu gani ambayo imepiga on target nyingi? Ni Simba Sports Club, kwa sababu mpaka sasa wamepiga shot on target 199, wanakosa moja tu kufikia 200. Young Africans wao wamepiga jumla mashuti 192 mpaka sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Sio kinyonge. Tunapokuja kwenye eneo la off target, vipi hapo? Nani anaongoza pia? Ni Simba Sports Club ambaye yeye ana shoot off target 178. Young Africans kaachwa mbali sana akiwa ana shoot on target 152. Hizo ni baadhi ya records. Yanga amepiga kona ngapi na Simba amepiga kona ngapi? Na hapa pana kuonyesha jinsi ambavyo ushindani ni mkubwa, kwa sababu Yanga mpaka sasa amepiga kona 206 huku Simba akiwa amepiga kona 163. Ni Yanga peke yake aliyepiga kona zaidi ya 200 katika msimu huu, huku Simba akiwa hapo. Lakini tunapokuja kwenye eneo la Elio Balls Wino, nani ameshinda mipira ya juu sana? Hapa tunamzungumzia Simba, yeye ameshinda mipira ya juu sana mara 157, Young Africans mara 106. Lakini takwimu nyingine ambazo zinaweza kukuonyesha kwamba ushindani umekuwa ni mkubwa sana ni kwenye eneo la saves. Magolikipa wanafanya saves. Tunaweza tukawa tunaangalia clean sheet na vitu kama hivyo, lakini vipi kwenye eneo la saves? Golikipa kikosi cha Young Africans amefanya saves nyingi kuliko golikipa kikosi cha Simba, na hapa namzungumzia Moussa Pinpin Camara. DDR amefanya saves 38 huku Pinpin Camara akifanya save 35. Anayeongoza ni golikipa Dodoma Jiji ambaye yeye amefanya saves 127. Mtanzania popote pale ambapo unanitegea sikio, tusubiri kuona michezo ya mwisho itakavyokuwa, kwa sababu hiyo ndiyo ambayo itakatupatia radha halisi ya nani ambaye anaenda kwenye mechi inayofuata na nani ambaye ataweza kuwa bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, ninaamini kabisa kwamba imekubamba. Shukrani sana and bye bye.